Siku ya leo kupitia neno lako takatifu, kwa damu yako Yesu yenye nguvu, yenye mamlaka, ninaomba kwa neno lako, unapoponya wengine na mimi niwepo. Ninaomba kwa neno lako, unapobariki wengine na mimi niwepo. Ninaomba kwa neno lako, unaposogeza wengine na mimi unisogeze. Ninaomba neno lako, unapotenda kwa wengine na mimi unitendee. Ninaomba kwa neno lako, unapoponya wengine na mimi uniponye. Ee Bwana Yesu, kwa neno lako Lazaro aliinuka, kwa neno lako viwete walitembea, kwa neno lako wagonjwa walipona. Na mimi, ee Bwana, ninaomba kwa neno lako uwe sehemu ya maisha yangu, ukaniondolee tabu zote katika maisha yangu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Ruhusu Roho wako Mtakatifu akaseme na maisha yangu, ruhusu Roho wako Mtakatifu akanene na maisha yangu kwa ajili ya utukufu wako. Yesu nisaidie, ukanikumbuke leo, ukumbuke na familia yangu, ukumbuke na kila jambo ambalo lipo karibu na maisha yangu lenye kunitakia mema. Ewe Bwana Yesu, usiniache nikaendelea kuteseka, usiniache nikaendelea kuaibika, usiniache nikaendelea kuhuzunika. Nipe amani ya kukuabudu, nipe amani ya kukufuata siku zote za maisha yangu. Ewe Bwana Yesu, nisaidie, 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 nisaidie. Amen. Leo tutakuwa na neno la Mungu, kichwa chake kinasema mpango wa Mungu kwa watu wake. Mpango wa Mungu kwa watu wake, zuia habari za maneno mabaya ya maadui na ya kwako. Amen. Mpango wa Mungu kwa watu wake, zuia maneno mabaya ya maadui na ya kwako. Amen. Mpango wa Mungu ni wewe kubarikiwa, mpango wa Mungu ni wewe kufanikiwa, mpango wa Mungu ni wewe kuendelea. Kuna maneno mabaya maadui wanayatamka juu ya maisha yako, na kuna maneno mabaya unaweza kuwa unajitamkia au mazuri unayojitamkia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo uelewe jambo hilo, na kuna kitu Mungu anataka aende kukifanya leo katika maisha yako na wale wote wanaokuzunguka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema niko tayari leo Yesu afanye jambo jipya kwenye maisha yangu. Amen. Na Mungu akusaidie kuelewa na uweze kuzuia habari mbaya za maadui zako, uweze kuzuia habari mbaya za watu ambao wanakutakia mabaya. Bwana Yesu asaidie sana. Mpango wa Mungu kwa watu wake, ukisoma kile kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17, tusome pale na Mungu anaenda kukusaidia. Tusome pale kwa haraka haraka, na mwingine utanisomea kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza na mstari ule wa 18 na mstari ule wa 8. Tusome kwa haraka haraka kitabu cha Isaya ile ya 48 mstari wa 17 na kuendelea, na Mungu atusaidie. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 48 na mstari wake wa 17 na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana mkombozi wako, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Ndio. Ndio. Mimi ni Bwana Mungu wako ninayekufundisha ili upate faida, ninayekuongoza kwa njia inayokupasa kwenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikishwe tena na Yesu Kristo aliye hai. Unaweza ukaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna faida sana ukiwa ndani ya Mungu, kuna mipango mizuri ukiwa ndani ya Mungu. Anasema yeye ni Mungu anayekufundisha uweze kupata faida, na ukishamwelewa, ina maana kwako wewe haitakiwi kuwa na hasara. Haleluya, haitakiwi kuwa na hasara. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, Niko tayari unifundishe siku hii ya leo niweze kupata faida. Sema amina, ubarikiwe sana. Nisomee na kile kitabu cha Isaya. Soma kile kitabu cha Isaya. No, soma kile kitabu cha Yeremia, ile sura ya kwanza mstari ule wa 8.
Kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 8 kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Usiogope kwa sababu yao,
Usiogope kwa sababu yao,
maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe,
maana mimi niko pamoja na wewe nikuokoe, asema Bwana.
asema Bwana. Amen.
Amen. Huo ndio mpango wa Mungu kwenye maisha yetu. Amen. Nisomee na kile kitabu cha Zaburi ya 121 mstari ule wa 7. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Zaburi ya 121 na mstari wake wa 7 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana atakulinda na mabaya yote,
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
atakulinda nafsi yako. Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Geukia neiba, mwambie hiyo ndio mipango ya Mungu kwa watu wake. Ninashangaa unayelindwa na mizimu, unayelindwa na matambiko, na ambaye uliweka vifurushi katika kona ya nyumba yako kupitia mazindiko ya waganga. Bwana Yesu atusaidie sana. Na leo yamekukuta, hakuna anayeweza kukusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Emsema yoyote anayenilinda pasipo Mungu kunilinda hana nafasi kwenye maisha yangu. Sema amina, ubarikiwe. Emsema niko tayari leo kuharibu kila aina ya mazindiko ya ofisi ninayofanyia kazi, ya eneo ninalofanyia biashara na mazingira ya nyumbani kwangu. Kila mazindiko yaliyowekwa au niliyoyaweka mwenyewe kwa damu ya Yesu, leo na yaharibu, leo na yaondoa, leo na yateketeza, ili niweze kujenga na kupanda kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani hana mpango mzuri kwa mwanadamu. Shetani siku zote ana mpango mbaya kwa mwanadamu. Maandiko yanasema yeye akeshaye kulinda mji wake anakesha bure kama Bwana hajaulinda. Chunga sana maneno ya kinywa chako na uangalie sana na kuyakwepa maneno ya maadui zako. Kuna vitu unajitamkia ndivyo unavyoviishi leo, na kuna vitu umevibeba ndani ya moyo wako vilivyotamkwa na maadui na rafiki, na ukavichukulia vya kawaida kuvifanyia kazi, aidha ndio vimeanza kuleta matokeo ambayo hayastahili katika maisha yako. Lakini mpango wa Mungu kwa watu wake ni kuwalinda, ni kuwainua, ni kuwaponya, ni kuwaendeleza. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Kama Mungu ana mipango mizuri kwa watu wake, lazima wanaomwamini wawe na agenda na Mungu. Haleluya, wawe na mipango na Mungu. Tusimchukulie Mwenyezi Mungu ni mwanadamu au ni kitu cha kawaida, na maisha yako na hatua zako na njia zako zitakuwa ni za kawaida sana. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini tukimchukulia Mwenyezi Mungu kwa ukubwa sana, kwa neema ya pekee na kwa hofu, atakuwa ni adui ya maadui zetu na atatupigania katika kila kona ambayo tumekwama au tumewekwa na maadui. Sema amina, ubarikiwe. Kuna maneno ya kinywa chako, kuna mahali yamekuweka, na kuna maneno ya maadui, kuna mahali yamekuweka. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini mpango wa Mungu ni mpango wa kukuinua. Mpango wa Mungu ni mpango wa kukubariki. Mpango wa Mungu ni mpango wa kukufanya wewe uwe taifa teule, mtu amiliki Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Yeyote anayemwamini Mungu kwa uaminifu mkubwa sana, huwa Mungu hawezi kumwacha. Yeyote anayemwamini Mungu na kumtumaini Mungu kwa matendo mema kabisa, Mungu hawezi kumwacha. Anasema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, Kujitamkia mema ya baraka kwenye maisha yako, na kila itwapo leo, futa maneno mabaya yanayotamkwa kwenye maisha yako, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Sema amina, ubarikiwe sana, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu si wote unaowafurahisha. Haleluya! Na hata ambao hujawakosea chochote hawatakuacha salama pia, kwa sababu ndani ya mipango yao ni kukuaibisha. Haleluya! Kwa hiyo kuwa attention siku zote za maisha yako unapotafuta uso wa Mungu, usisahau kufuta maneno mabaya yanayotamkwa mbele yako, iwe umeyasikia au hujayasikia. Haleluya! Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unaweza ukawa hata uko ibadani majira haya, lakini kuna watu hawakusemei mema na huwajui kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Na kuna watu wanakuwazia mabaya mpaka dakika hii na huwajui kabisa. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini uelewe mpango wa Mungu ni mpango wa wewe kuendelea kuishi, kuendelea kubarikiwa. Sema amina sana. Tunazidi kumshukuru Bwana Yesu kwa sababu ya matendo makuu ambayo anaendelea kuyatenda kwenye maisha yetu na ndani ya madhabahu yake. Una sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amekulinda, amekusaidia, amekuwezesha pamoja na mitendo mingi sana, pamoja na mipango mingi sana ya adui, pamoja na mikakati mingi sana ya adui, lakini bado neema ya Mungu imeendelea kutuhifadhi salama kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio mpango wa Mungu ambao uko ndani yako, na kuna maadui wataendelea kutokea kwenye maisha yako, na kuna maadui hawataacha kukufuatilia kwenye maisha yako, lakini mpango wa Mungu bado uko pale pale. Sema amina, ubarikiwe. Kuna nyakati ama kuna majira unakutana na mambo magumu, na wakati mwingine unashindwa kuelewa yametokea wapi, lakini bado kuna ulinzi kamili wa Mungu kwenye maisha yako. Bado kuna mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu ambao ni mashuhuda ndani ya mioyo yao kabisa, wamekutana na vitu vigumu sana kwenye maisha yao, wamekutana na watu wabaya sana kwenye maisha yao, wamekutana na vitu ambavyo ni vya kukatisha tamaa sana kwenye maisha yao. Wengine wanayaona kwa macho, lakini bado Mungu amekuwa akiwalinda mpaka siku ya leo. Sema amina, ubarikiwe. Kama kuna mtu anamlewa, mshangilie Bwana kwa makofi yenye nguvu kabisa. Sema amina, ubarikiwe. Wako malaika wa ulinzi ambao wanahakikisha unakuwa salama, pamoja na mishale mingi sana ya adui inayotumwa kila itwapo leo, ila kuna malaika bado wanakutetea, bado wanakupigania, bado wanakuweza. Kuna watu wako hapa, maadui walitaka wasiwepo katika nafasi walizokuwa nazo, aidha kwenye hiyo ndoa, aidha pale kazini, aidha pale kwenye biashara, lakini mpaka leo uko pale, malaika wa ulinzi wa Yesu wako pamoja na wewe, wako pamoja na wewe, pamoja na misukosuko mikali ya watoto wako, bado wako na wewe, na malaika wanakupigania tena. Sema amina, ubarikiwe. Pamoja na mikakati mingi sana ya kuzimu kwa ajili ya kuharibu ndoa yako ama maisha yako, pamoja na mikakati mingi sana ya marafiki zako, ya watu wa karibu yako wanaoifanya, wengine unawajua, wengine hawajui, lakini mpango wa Mungu unabaki pale pale kuhakikisha anakulinda na kukutunza, na ndio maana hata sasa hivi umefika salama siku ya leo, umeuona mwezi wa 9 siku ya leo. Sema amina, ubarikiwe. Huenda usingefika, huenda usingeuona siku ya leo, usingeiona, lakini mpango wa Mungu bado uko kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu historia ya maisha yao wanaiona, wamevuka vilima vizito, wamekutana na magumu, madeni ya kutaka kujinyonga, lakini bado wanaishi mpaka sasa hivi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neiba, mwambie niko mahali hapa leo kwa ajili ya mpango wa Mungu. Sema niko mahali hapa leo kwa ajili ya mpango wa Mungu.
Sema ninaishi mpaka sasa kwa ajili ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Huenda usingesikia sauti hii kwa siku ya leo, huenda usingefika hapa kwa siku ya leo, lakini kwa sababu umepata nafasi ya kusikia sauti ya leo, manake kuna namna Mungu amefanya mpaka ukabaki salama, ili uweze kusikia sauti hii kutoka madhabahuni kwenye maisha yako. Maisha yamebarikiwa kwa kiasi fulani kwa kusudi la Mungu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema leo leo, mipango ya maadui yangu inazimwa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo, mipango ya watu wabaya kwenye maisha yangu inazimwa leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo leo, mipango ya uharibifu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu leo leo inaondoka. Sema leo, yoyote yule mwenye mipango mibaya kwenye nafasi yangu ya kazi, kwenye nafasi yangu ya biashara, kwenye nafasi ya tenda yangu, kwa jina la Yesu, hiyo mipango yao haitafanikiwa. Mpango wa Bwana Yesu utabaki pale pale kwenye eneo langu la kazi, kwenye eneo langu la cheo, kwenye eneo langu la watoto, kwenye eneo langu la biashara, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia utafanikishwa na Yesu Kristo aliye hai. Nakwambia utainuliwa na Yesu Kristo aliye hai. Nakwambia utaendeshwa na Yesu Kristo aliye hai. Nakuhakikishia utaponywa na Yesu Kristo aliye hai. Pango adui yako ni ufe, lakini hautakufa. Pango adui yako ufukuzwe kazi, hautafukuzwa. Pango adui yako udhalilike, hautadhalilika. Pango adui yako ufilisike, kwa jina la Yesu hautafilisika. Leo utabarikiwa na Yesu Kristo. Leo utainuliwa na Yesu Kristo. Leo utafanikishwa na Yesu Kristo. Na leo umekanyaga madhabahuni hapa. Kama adui alikuwa na mipango mibaya kwenye maisha yako, kwa neno hili anazimwa, kwa neno hili hatasogea, kwa kuwa Yesu ana mipango na wewe. Leo natabiri kwenye maisha yako, mwanadamu yoyote mwenye mpango mbaya na wewe, nataka niueleze, hajakuruhusu wewe kuwe duniani, hajakuweka wewe duniani, hajakuleta wewe duniani, hajakutuma wewe duniani. Yupo mwenye makusudi na wewe, atalitimiza kusudi lake ndani yako. Wale wenye kusudi la kukudhulumu na kukuweka chini, Yesu ananiambia leo hapa madhabahuni, usiogope, atakulinda, atakutetea, kwa kuwa atakuwa pamoja na wewe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hata umeona chochote kigumu mbele yako, wewe haujui mwisho wake. Yesu ndiye anajua mwisho wake. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hata kuna mlima mkubwa namna gani mbele yako, usikate tamaa. Yesu ndiye anajua kesho yako. Yesu ndiye anaitangulia kesho yako. Yesu ndiye anaiona kesho yako. Yesu ndiye anatawala kwenye kesho yako. Usiogope. Wewe hakikisha umekaa na Mungu vizuri peke yake. Sema amina, ubarikiwe. Anayekupinga wewe anampinga Mungu aliyeruhusu duniani. Anayepinga kazi unayoifanya anampinga Mungu aliyesema watu wafanye kazi. Sema amina, ubarikiwe. Anayetaka kuharibu ndoa yako anampinga Mungu anayetaka watu waishi kwenye ndoa. Nakwambia mpango wa Mungu utabaki pale pale. Leo kuna mipango halisi ya Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Adui anayekuwazia mabaya hana nafasi. Leo umekanyaga kwenye nyumba hii, pokea mipango ya Bwana Yesu baada ya ibada hii, na utakapoenda utaizima mipango yote ya maadui zako kwa jina la Yesu aliye Ya mipango ya Mungu kwenye maisha yako. Sema leo leo hapa Yesu atanitokea, Yesu atanionekania, Yesu atanibariki. Sema amina, ubariki. Nafasi yoyote ambayo umekaa, hakikisha hamna hofu ndani yako, kwa kuwa Yesu anataka ukalie hiyo nafasi, iwe ni cheo chako, kaa kwa amani. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kama ni eneo la biashara, kaa kwa amani. Usifikirie maneno ya maadui, achana nao. Kaa kwa ajili ya mpango wa Mungu. Mwambie Yesu, niko hapa kwa ajili ya mpango wako. Ulisema tufanye kazi, ulisema tuzae watoto. Sema amina, barikiwe. Sema Bwana, niko ndani ya ndoa yangu, ni mpango wako tuishi. Sema amina, barikiwe. Sema amina, barikiwe. Leo nitakutuma kama Yesu alivyonituma. Nenda popote kwa usalama wa Yesu Kristo aliye hai. Nenda kafanye lolote kwa usalama wa Yesu Kristo aliye hai. Haya ni maneno ambayo Yesu amenituma kutoka madhabahuni, kwa kuwa ninaelewa kuna maneno mengi ya kukatisha tamaa, kuna maneno mengi ya kusingiziwa, kuna maneno mengi ya kuinuka, ila Yesu akasimame na wewe kwa ajili ya mpango wake aliyokuweka nao hapa duniani. Kuna watu wamezungumziwa na watu vibaya. Kuna watu tangu zamani walikuwa ni wanatamkiwa maneno mabaya kwenye maisha yao. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu toka zamani wametamkiwa maneno mabaya kwenye maisha yao. Wengine aidha ni mama yake mzazi kabisa, au baba yake alimtamkia vitu vibaya. Wengine hata ni marafiki zao wa karibu kabisa waliomtamkia maneno mabaya kabisa, na wakayaona ni ya kawaida kabisa. Nataka nikufundishe kitu leo uelewe. Wengine wakaambiwa vibaya. Tuone sasa jinsi ya mwili wake alivyo, kama ataweza kufanikisha biashara yake, jinsi alivyo, kama ataweza kumiliki ndoa yake. Sema amina, ubarikiwe sana. Wengine walitamkiwa na watu wa karibu waliowaamini kabisa. Tuone kama atadumu kwenye hiyo ndoa, tuone kama watoto wake wataendelea, tuone kama atazaa, tuone kama atafanya hiyo biashara. Tunampa muda. Sema amina, ubarikiwe. Na umezungumziwa hivi vitu tangu ukiwa mdogo. Imagine sasa hivi umekuwa na una watoto 7, 4, 3, na ndoa yako imevunjika. Sema amina, ubarikiwe. Na ndoa yako haipo tena, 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 na kazini haupo tena, na biashara hufanyi tena. Lakini haya maneno ulitamkiwa ukiwa mdogo, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Sema amina, ubarikiwe sana. Umepitia mambo mengi sana kwenye ndoa, umepitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa, mpaka imefikia mahali ndoa imevunjika, mmesambaratika, umebaki na watoto 7, 4. Hebu fikiria maneno yaliyotamkwa na wazazi kipindi cha nyuma, leo hii yanamtesa mtoto. Sema amina, ubarikiwe. Ulitamkiwa na marafiki, leo hii yanakutesa na familia yako. Ulitamkiwa na watu wanaokuamini, leo hii yanakutesa na familia yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Sema amina, uendelee. Nitake nikuonyeshe kuna watu wanatamka vitu ndani ya mioyo yao, wakisukumwa na moyo wao kwa uhalisia kabisa. Haleluya! Wakitamani usiendelee kufanikiwa, wakitamani usiendelee kupiga hatua, wakayatoa ndani ya mioyo yao, wakayatamka. Sema amina, ubarikiwe. Wakayanena juu yao, yakiambatana na hasira ya kisirisiri iliyobeba matamshi magumu ndani yako. Yeyote aliyekuwa na amani, yeyote aliyekuwa na mema juu yako, yeyote aliyekuwa na utaratibu mwema juu yako, hawezi akakutamkia neno gumu kwenye maisha yako, bali akakutamkia baraka ya kuinuka kwenye maisha yako. Lakini ukiona mtu anatamka maneno magumu kwenye maisha yako, ujue nyuma yake kuna roho ya wivu, Yale unayoyajua na usiyoyajua, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Wengine wametamkiwa hata na mashangazi zao, hautaolewa na mpaka sasa hivi hauoni lile tokeo. Sema Yesu nisaidie leo. Na hao watu ninazungumza nao hapa leo, na kama neno hili Yesu ameniruhusu kupenya hapa madhabahuni kuja kwako na ninakugusa, nataka nikwambie uko huru mpaka sasa hivi, uko huru mpaka sasa hivi. Kuna mahali Yesu anaenda kusababisha jambo kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, Yesu akufanikisha. Umebaki mwenyewe kwa maneno ambayo wanaendelea kutamka. Maanake ni kwamba maneno yana nguvu na huwa yanatoka na nguvu kwenda kutimiza kile ambacho mnenaji au msemaji amekizungumza au amekitarajia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo yoyote anayekutamkia maneno magumu, uelewe kabisa yanakuwa yanaumbwa, kwa sababu alichokiruhusu ndani yake ni ushetani ambao ndio unakuja kwako, na tuelewe shetani ni roho. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kama maneno mazuri yanaumba, hata mabaya nayo yanaumba. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Na kuna watu wameyasikia kwa vinywa vyao, kwa masikio yao, na yale maneno baada ya kuyasikia yameumiza mioyo mpaka leo, na wajawa sawasawa mpaka leo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo leo hapa, Yesu nisaidie. Unaweza ukawa unaishi unaongea kiutani, lakini kwa sababu kuna nguvu katika maneno na imeshawekwa kiotomatika, ukazungumza tu kiutani, lakini sio kiutani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Manake ni lazima lile neno likatimize lililokusudiwa. Usije ukasema nilitamka kiutani, ni ama nilijiongelea kiutani. Hapana, tulinde sana vinywa vyetu tunavyotamka kwa watu. Ni nini tunatamka kwenye maisha yetu? Ni nini tunatamka kwenye kazi zetu? Ni nini tunatamka kwa watoto wetu? Sema amina, ubarikiwe. Hebu nisome kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Tusome pale kwa haraka haraka.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza hadi wa 10 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Mstari wa tatu, Mungu akasema, iwe nuru,
Mungu akasema, akasema, ina maana alitamka iwe nuru, akatamka iwe nuru, Ikawa nuru.
ikawa nuru.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alizungumza, alitamka, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Neno lina nguvu sana, maneno yana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uelewe, Mungu anasema alituumba kwa mfano wake. Kwa hiyo ukiwa miongoni mwa watoto wa Mungu uliyejipanga vizuri na Mungu, kuna vitu unaweza ukajitamkia na vikatokea kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Akasema iwe nuru na iwe nuru. Ehe.
Mstari wa 4, Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio. Akaiona nuru ya kuwa ni njema,
Mungu akatenga nuru na giza.
Akaitenga nuru na giza.
Mstari wa 5, Mungu akaiita nuru mchana,
Ndio. Mungu akaiita nuru mchana
na giza akaliita usiku.
Na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku moja.
Mstari wa 6.
Kwa kutamka tu neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, endelea mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Ndio.
Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji,
Akasema, akatamka iwe anga katikati ya maji,
likayatenge maji na maji.
Akasema likayatenge maji. Hayo ni matamshi Mungu aliyotamka, yakawa na nguvu na yakatenda na yakatokea. Endelea hapa.
Nitaendelea mstari wa 7. Mungu Akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga
Akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyokuwa juu ya anga
na yale maji yaliyo chini ya anga,
na yale maji yaliyo chini ya anga, Ikawa hivyo.
ikawa hivyo. Mstari wa 8.
Ndiyo.
Mungu akaliita lile anga mbingu,
Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, Siku ya pili.
ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mstari wa 9. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja,
Ndiyo. Maji yaliyo chini ya mbingu Hiyo alitamka, alitamka, alikuwa na kinywa na ana kinywa chenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaelewa. Akatamka. Endelea Bwana.
ili pakavu paonekane, ikawa hivyo.
Ili pakavu paonekane, Ikawa hivyo.
Mstari wa 10 na wa mwisho.
Ndiyo.
Mungu akapaita pale pakavu nchi,
Akapaita pale pakavu nchi,
na makusanyiko ya maji akayaita bahari.
ndiyo, Akayaita bahari.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ndiyo. Ni vyema.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Siku zote katika maisha yako jifunze kujitamkia mambo makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikate tamaa. Mkataji tamaa hataweza kujitabiria maneno ya ushindi mbele yake. Haijalishi ni vitu gani unavyojiona mbele yako vinavyokujia kile topoleo, usiviruhusu au usikubaliane nayo. Tamka ushindi kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe sana. Usiruhusu maneno ya maadui zako yakakufanya ukate tamaa. Usiruhusu maneno ya maadui yako yakakufanya ushindwe kuzungumza jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamka jambo la maendeleo katika maisha yako. Tamka ushindi kwa jambo ambalo unaliona halina matokeo mbele yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Tamka baraka mbele zako, tamka kuonekanika mbele zako. Usiungane na maneno ya kushindwa. Wanaosema hakuna fedha, usishirikiane nao. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wanaosema hali ngumu ya maisha, usishirikiane nao. Wewe jiumbie maneno ambayo yataleta baraka kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Hali ngumu ya maisha ni mpango wa shetani. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Hali ngumu ya maisha ni mpango wa shetani. Mpango wa Mungu ni sisi tuendelee. Mpango wa Mungu ni kutawanisha giza na nuru. Sema amina, ubarikiwe sana. Wanaosema hali mbaya ikatae, sio kwako, ni kwao. Kwako baada ya dakika chache Mungu anaenda kubadilisha matokeo. Kwa hiyo usimpangie Mungu, tamani Mungu akupangie yeye. Sema amina, ubarikiwe sana. Haitaendelea kuwa hali ngumu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaosema hali ngumu sio wote wenye hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kujitamkia mambo ya kuendelea kwenye maisha yako, mambo ambayo yataleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Haijalishi ni vita gani unapitia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina sana. Tusome kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na mstari wake wa 26. Tusome pale. Tusome pale. Mungu anaenda kukusaidia siku ya leo.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wake wa 26 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Akasema, ina maana alitamka, alizungumza, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alitamka. Endelea pale.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
Kwa sura yetu. Na hao watu wakatamka wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa kinachotambaa juu ya nchi.
Amina.
Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo tamka Maneno ambayo yatajenga plani yako mpya ya mafanikio. Usiruhusu moyo wako ukazungumzia namna ya kukata tamaa, namna ya kukosa. Wewe hata ni wapi unaenda, ni kwenye interview, ni wapi, jitamkie kushinda, jitamkie kuweza, jitamkie kupata, jitamkie kufanikiwa, jitamkie kuweza, jitamkie kuendelea. Sema neno leo. Una plani ya kufungua kampuni, nakwambia hiyo plani. Kuna watu wanaelewa vizuri hapa. Mungu anahitaji uzungumze, anahitaji utamke, anahitaji ukiri uchaji wa Mungu. Na mwanadamu mkamilifu anayempenda Mungu hawezi kufikiriaga kushindwa, kwa sababu anaelewa yupo Baba anayenipigania. Hapigani yeye mwenyewe, ila Yesu ndiye anayempigania. Kwa hiyo kazi yako ni kuyakataa maneno mabaya na ya kufeli kimaisha. Kuna watu vichwa vyao vikisikia habari mbaya vinaanza kujitengenezea matukio mabaya mbele yao. Hivi leo itakuwaje kesho? Huyu ndio amenizuia leo, leo sijaona hichi, leo nimefeli hichi, na utafeli kweli, kwa sababu unategemea mawazo yako, unamtegemea aliyoko mbele yako. Huyo aliyoko mbele yako hana mipango yako. Mwenye mipango na wewe ni Yesu Kristo aliye hai. Hata huyo ataondoka. Mungu anaenda kukusimamisha vizuri. Siku zote usiweke mwanadamu mbele ya ndani ya moyo wako. Sema amina, ubarikiwe. Ataanza kukuonyesha matukio yake kabla hata ya kwenye ndoa. Usimng'ang'anie, sababu umetaka mume kutoka kwa Bwana na mke kutoka kwa Bwana. Mungu anasema nitamfanya Farao kuwa na roho ngumu. Kwa hiyo kuna namna ataanza kukuonyesha matukio yake mapema kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kuna watu wako kwenye ndoa sasa hivi, lakini kabla ya kuingia kwenye ndoa mume wake au mke wake alishamfumania sio chini ya mara saba, lakini akasema ane tu nimekupenda hivi. Leo anataka kutoka, anashindwa. Sema amina, ubariki. Pendo limebeba nini? Limebeba uvumilivu. Sema amina, ubariki. Limebeba suluhu. Sema amina, ubariki. Sasa leo tulikuuliza hapo, toka mume wako umegombana naye, kuna watu hapo hapo mpaka leo hawataki suluhu. Kila wakizungumza kidogo anamkumbusha, unakumbuka eh? Bwana Yesu asaidie sana. Sasa mpango wa Mungu utakuwa wapi hapa? Mungu anasema nikikusamehe makosa yako sitazikumbuka tena dhambi zako. Ninaomba unisaidie. Ukitamani kuwa na Mungu katika maisha yako, jaribu kutembea na mipango ya Mungu katika maisha yako. Mpango wa Mungu ni kuendelea kukubariki kila itapo. Mungu hana urafiki na mtu yeyote ambaye ni Mungu, hana urafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hana urafiki na matendo ya gizani, hana urafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukia neiba, mwambie uko tayari leo na chini ya mpango wa Mungu. Mungu anakuambia usiogope, anajua tu kuna magumu utayapitia na baadaye utakimbilia kwa baba yako. Na wewe ni ipi? Na yeye anasema mimi sio mwanadamu hata nidanganyike. Kwa hiyo kuna watu wanamdanganya Mungu na Mungu adanganyiki na hawaoni tu. Sema mimi nabariki. Hebu gusa neiba, mwambie mbona anasinzia, mwambie huko dunia ipi? Mtikise kwa nguvu, mwambie wacha hiyo tabia. Tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Chapa tena mikono yako yenye nguvu kabisa. Sema e Bwana Yesu, kila roho za kuzimu hazina mamlaka kwenye maisha yangu. Wangapi wanataka Yesu awabadilishe siku ya leo? Mungu atembee na wewe vizuri. Hakikisha unamwabudu Mungu na unapata nafasi ya kuingia mbinguni. Usimwabudu Mungu alafu una nafasi ya kuingia mbinguni, unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Mwabudu Mungu uweze kuona mabadiliko. Anahitaji aabudiwe, anahitaji afatwe katika roho na kweli. Haya tunayoyasumbukia duniani ni bure bure kabisa. Kama utakuwa na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, utawafurahisha wanadamu, lakini mbinguni uingie. Bwana Yesu asifiwe. Ni anayechukiwa na wanadamu, lakini mbinguni upate nafasi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, niko tayari.
Mema iwe ni lazima utamke jambo, aidha kwa watoto wako, aidha kwa kazi yako, aidha kwa kitu unachokifuatilia, lazima akitamkie kwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna namna Mungu anakupa kazi, inatakiwa kila itwapo leo uwe na hekima na maarifa kabla ya kufuata jambo lako, kabla ya kutoka kuelekea kwenye jambo lako, kufuta maneno yote mabaya yaliyoandaliwa au yameandaliwa au yapo kuandaliwa. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni vitu ambavyo inatakiwa upate mafunuo ya kiroho na uende ukakutana na Mungu kule ambako unakoelekea. Mahakamani wanatumia vinywa, kwenye maamuzi ya kesi za kawaida wanatumia vinywa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa, lakini kuna watu wanapanga mipango yao batili tofauti na haki yako, lakini Mungu anasema sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo una uwezo wa kufuta yale maneno magumu yanayotamkwa, yanayozungumzwa kabla ya eneo la tukio kufika. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuyasambaratisha kabla ya eneo la tukio kufika. Unaenda kazini, unazungumza na Mungu, nataka amani pale kazini. Zuia vinywa vyote ambavyo vitainuka kwa kusudi baya juu ya maisha yako. Mungu lazima atimize. Jamani, kwa nini usipende kumsogelea Mungu kwa namna ya pekee kabisa? Kuna vita vinaendelea kwenye maisha yetu kwa sababu hatufuati taratibu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Umezoea tu maneno yale ya kwako unayoyajuaga hane na vitu vingine vingi vingi ambavyo unaviona hapo mbele yako, lakini kutamka juu ya matatizo yako mbele yako wewe ukizungumza na Mungu kabla hujatoka, Yesu, leo nafuta maneno mabaya ambayo unazungumziwa, ninakataa kukutana na maneno ya kufelisha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wananielewa vizuri hapa. Utaona mkono wa Mungu, utaona matokeo ya Mwenyezi Mungu. Jifunze kujinenea matokeo mazuri kule unakoelekea, na jifunze kusikia maneno mabaya yaliyoandaliwa kule unakoelekea. Hujawahi kuona umetoka nyumbani na furaha, lakini unafika kazini unakutana na neno moja tu na kuharibia siku nzima. Usikubali maneno ya maadui zako yakakuharibia siku. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema leo leo nafuta maneno mabaya kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo leo najitamkia maneno ya ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wanaelewa vizuri. Haijalishi umepata habari gani, usiweke kwenye kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiulize usiku kucha nitaenda kuzungumza nini kukicha, unapoteza muda. Zungumza na Mungu, ikatae. Ili mradi tu unajielewa kabisa hii si ya kweli. Kama ni ya kweli, omba toba na Mungu kwanza. Sema amina, ubarikiwe. Omba toba ya kweli na Mungu kwanza kabla ya kuja kucha, kwa sababu kabla hujafanya kosa kwa watu wanaokuona utaanza kukosea kwa Mungu kwanza. Na watu wanaelewa vizuri hapa. Uko tayari au uko tayari? Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Watabiriki. Unakuja kuingia kwenye ndoa, unakutana na hali hiyo hiyo uliyoitamka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiukweli ni kwamba sio ndoa zote zipo hivyo unavyofikiria wewe mwenyewe. Uliamua kujitabiria. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Na nilikwambia ndoa zote hazipo jinsi unavyojisemea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kwa wale wanaotamka vitu vya namna hiyo. Nani kakwambia ndoa zote zipo hivyo? Nani kakwambia maisha ni magumu kiasi hicho unapitia? Kuna watu hawapitii hayo unayopitia yote, inatokana na namna wakati mwingine ulitamkiwa, na kwa bahati mbaya, Mungu atusaidie leo, tunaenda kuomba na naenda kukuombea sana siku ya leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Maisha magumu sio kwa wote, ni kwako. Nataka nikwambia maisha magumu kwa wote. Kuna watu hawapitii vitu vigumu unavyopitia wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Na watu wako mahali wanafanya kazi, lakini katika ile kazi wanaelewa maneno magumu sana, aidha na mabosi wao, aidha na watu waliowaajiri, na bado wamechukulia kawaida, lakini toka wanaendelea kunenewa, bosi anaendelea yeye amenyauka. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema leo ninafuta hayo maneno ambayo ninanenewa nikiwa kazini, maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kunifelisha, kwa damu ya Yesu aliye hai. Yesu nisaidie. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Usikubaliane na maneno ambayo yanakuumiza. Usikubaliane na maneno ambayo hayaleti faida kwenye maisha yako. Mungu akusaidie sana. Leo hii utalaumu kabisa kuna vitu haviendi kwenye maisha yako. Leo hii utalaumu kabisa kuna matokeo huyaoni kwenye maisha yako. Kuna vitu havipangiki kwenye maisha yako. Lakini ukweli ni kwamba mchawi wa kwanza kwenye maisha yako anaweza akawa ni wewe mwenyewe, ambayo umefungua milango na maadui wakaja wakakukamata pale. Kwa nini? Kwa sababu ya kutetemeka tetemeka wakati unasikia vitu vigumu kwenye maisha yako. Na kusudi la adui ni kukuletea vitu vigumu ili aone udhaifu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uelewe kabisa adui hawezi kukuteka maisha yako pasipo kugundua udhaifu wako kwanza, pasipokuwa na mlango wa kuingilia kwako kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio kile mwambie, zuia habari mbaya yoyote kwenye maisha yako. Mwambie ikatae habari mbaya yoyote unayoisikia kwenye maisha yako. Sema amina, bariki. Ukishika kwenye ulimwengu wa kiroho unaizuia, unainyima nguvu. Itakuja, itapita na itakuwa na madhara mbele yako. Na ikishapita, ikifika, inageuka, inamrudia aliyeileta. Ndio, kwa sababu Mungu anasema katika neno lake, anayefanya ubaya afanye ubaya. Baada ya mwisho ubaya wake, ubaya unageuka unamrudia yeye mwenyewe. Usijaribu kutamka maneno magumu ambayo hutaki kutamkiwa kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote ukiwaza jema mbele za watu wanaokuzunguka, na Mungu atakuletea mema. Na siku zote ukiwaza mabaya mbele ya watu wanaokuzunguka, baya lazima litakupata. Sema amina, ubarikiwe. Elewa, Mungu anasema siwawazii mawazo mabaya, bali nawazia mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujaongea chochote kinachotoka katika kinywa chako, huwa kuna wazo, na hilo wazo likishakamilika ndio kuna matamko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema, Ee Bwana Yesu, nakataa kila maneno yaliyochoma moyo wangu, yaliyoumiza moyo wangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio, kuna watu nimezungumza hapa nikasema walinenewa maneno magumu sana wakati wanakuwa na hawajatambua na hawajui kukwama kwao ni nini, na yale maneno wakachukulia kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ogopa neno linalovuma kuja kwenye maisha yako, linaweza likatokea, kwa sababu wanasema maneno yanafanyaje? Yanaumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila neno ambalo unalisikia kwenye maisha yako, liwe la kweli lisio la kweli, lifute haraka kwa damu ya Yesu. Likatae haraka kwa damu ya Yesu. Uvumi wowote unaosikia unaokuja mbele yako, ufute kwa jina la Yesu. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza ukayasikia yakakutokea mbele yako, halafu ukajinsi ulivyoyapokea ndio yakawa uharibifu wa maisha yako. Siku zote jambo baya lolote unalolisikia, kwanza jipe nguvu, kuwa na utulivu. Mungu anapenda mtu aliyetulia, na ndio maana unaona Mungu alisema, Roho wa Bwana akatulia juu ya maji mengi. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kila jambo gumu unalolisikia usifungue moyo ukaliruhusu likaingia. Tulia, alafu muombe Mungu nafasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu havipangiki kwenye maisha yako, lakini inaweza ikawa Kufungua mlango wa hivyo vitu kutokupangika, sababu kuna habari inayokuja mbele yako, unaanza kufikiria mabaya yatakayotokea, unaanza kufikiria hivi huku mbele itatokeaje, hichi kitatokeaje, hichi kitakuwaje. Mungu anakushangaa na kile unachokifikiria ndicho kitakachotokea. Bwana Yesu akasema, amshangaa ndege wa angani hawalimi, lakini hawalali njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hawafi kwa njaa. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka wazi kabisa katika neno lake takatifu, anasema msiyasumbukie ya kesho, ya kesho yatajisumbukia yenyewe. Tatizo limekuja, solve tatizo. Usifikirie tatizo litazaa nini juu baada ya pale kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, Yesu akubariki sana. Sema Yesu nisaidie leo. Watu wengi wanaofeli ni wale wanaoangalia tokeo la tatizo baada ya tatizo kulisikia. Yaani amesikia tatizo sasa, amesikia jambo baya sasa hivi, badala ya kufikiria kusolve, anafikiria matokeo yake ya mbele. Kwa hiyo anashindwa kusimama katika misingi ya kutatua lile tatizo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu unashindwa kuvipanga au havipangiki au haviendi, kwa sababu tayari moyo wako umeshazungumza maneno ya kushinda, maneno ya kuangalia kila kitu ni kibaya mbele yako, kila kitu umeshakufanya mbele yako. Usifikirie kutendewa jambo jema baya, fikiria kulipangua jambo baya ambalo liko mbele yako. Kuna ngoma kusema amina na wengine wanaamua. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema ee Bwana Yesu, nafuta leo maneno yote mabaya na ninazuia leo habari zote mbaya zisitokee mbele yangu. Yesu nisaidie sana. Leo tutaomba hapa na kuna habari mbaya haitatokea kwako. Kuna watu wananielewa, kuna watu na habari nyingi nyingi ambazo haziwafurahishi. Ikumbuke sana hii siku ya leo, hiyo habari utaisikia, hiyo habari haitakufuata, hiyo habari haitakupata. Kuanzia sasa ninavyotamka, anza kusikia habari mpya, anza kusikia habari mpya. Upande huu tuseme amina. Anza kusikia habari mpya, anza kusikia habari mpya, anza kusikia habari mpya. Sema nakataa habari mbaya, sema nazuia habari mbaya, sema nateketeza kwa moto habari mbaya, sema nazirudisha zilikotokea habari mbaya kwa jina la Yesu nazirudisha. Sema kwa jina la Yesu nazirudisha. Sema kuanzia sasa kwa jina la Yesu nakataa kusikiliza habari mbaya, nazuia habari mbaya kwenye ulimwengu wa kiroho, nazizuia habari zozote, naweka mpaka wa damu ya Yesu na habari mbaya. Tarajia habari njema. Mipango uliyoipanga haitavurugika tena. Inua mikono yako juu. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, asante kwa neno lako leo. Ninaomba ukanibariki, ninaomba ukanisaidie. Amen. Nikutakie mafanikio makubwa ndani ya hii wiki.